Hey, hey. Chi, chi, chi. Dar es Salaam eh. Moto moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo ananipenda. Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa. Huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo ananipenda. Sheba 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 sheba, hajejejejeje yeah. Chuki mkichukia hamtushurishi, sisi la masufuria halitakati kwa jiki. Debe tupu, oh, debe tupu, hacha zako kelele, bure wajikausha sauti, hacha zako kelele, tandika mkeka ukae utulie, hacha zako kelele, sisi bado bado, hacha zako kelele. Oh, oh, oh. Huyo hapa huyo nampenda, huyo hapa huyo ananipenda. Sa twende tiriri tiriri tiriri, waonyeshe tiriri, oh baby tiriri ah, tiriri tiriri eh, tiriri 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 tiriri. Sisemi naye, sisemi naye, sisemi naye, sisemi naye, huyo dunga embe mkurubi hazina itiai mwana kaswende. Oh, yeah. Alidhani nitadhalilika, nimepata wa kuridhika. Oh, nishatembeza block, si wadhi yangu tena.
Walokwenda kwa waganga kuniroga waniue, kama Mungu hajapenda hilo kwenu kazi bure. Walokwenda kwa waganga kuniroga waniue, kama Mungu hajapenda hilo kwenu kazi bure. Binadamu kazi hilo waja nawaambia, bora ufadhili mbuzi binadamu wabaya. Ubinadamu kazi hilo waja nawaambia, bora ufadhili mbuzi binadamu wabaya. Oya, oya, nimekuja kukwambia sherehe ya mwana toka juzi. Kidogo nikanike mpunga wangu mie, wametawala angani ndege wabaya na waogopa mie. Maneno maneno nishasikia, hata na wabaya nishawajua, kazi yao hao kuniharibia. Maneno maneno nishasikia, hata na wabaya nishawajua, kazi yao hao kuniharibia. Aiwa aiwa kimwana ndo unaolewa kwa wema.
Amani jamani. Kama ndio msimamizi wako wali, nimekuja kuuliza kama uko tayari katika swala hili la ndoa, sio umeridhia? Naam, umeridhia. Unaitwa Rujaina, si ndio? Rujaina nani? Kalenga. Amekubali.
Amekubali.
Hivyo ukatoa ameondoka. Mimi wa uso bi harusi mpeni.
Upate picha.
Sasa ondoka.
Atakuwa Sheikh Ali. Na upande wa shahidi wa binti atakuwa ni mzee Mbegu. Kwa hiyo ibada yetu au mlolongo wa jambo hili utaenda hivyo, lakini kwa ujumla wote tulioko hapa ni mashahidi, sawa? Wote ni mashahidi, ila tunaweka kiwango hicho kwa maana tukitaka kuingiza kwenye vyeti baadaye, basi majina hayo ndio yatakayohusika kuingia. Alafu then ndio ndoa itafungishwa.
Huwezi kukalia mguu mmoja.
Kwa hiyo tumsubirie, maana tumemtaja
Nakuomba pata dakika 2 kidogo hapo tumalize.
kwenye ushahidi. Kwa hiyo lazima rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala tabaraka wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu habibina Mustafa sallallahu alayhi wa sallama ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa inna lahu wija. Naam, baada ya hutuba hii ya ndoa ya utangulizi huu tunaingia sasa katika ibada yenyewe. Bwana Rashidi Chabai na kuozesha Rujaina Amatullah kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali kumuoa?
Nimekubali kumuoa Bi Rujaina kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Mpeni mkono na kumwombea dua. Tayari tumemaliza.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fil khair.
Mnaruhusiwa kumpa mkono na kumwombea dua. Tumemaliza dua. Wakina mama pigeni vigelegele.
Sana.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mfupi lakini inahitaji subira sana, inahitaji uvumilivu. Ni ibada ambayo ni nzuri sana, ni ibada ambayo ilianza kufanyika kabla mwanadamu hajaja katika mgongo wa ardhi hii. Allah tabaraka wa taala alipomuumba Adam alayhi salam hakumwacha aishi peke yake, bali akamuumbia mwanamke ambaye ni Bihawa, na akamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam katulie, kakae wewe na mke wako. Kwa hiyo hakusema kuwa kakae wewe na mwanamke katika pepo, bali alimuita yule Bihawa kwa Adam kuwa mke. Kwa hiyo ni hekima ya Allah tabaraka wa taala, anaonesha namna utaratibu wa ongezeko la mwanadamu asipatikane kwa njia isiyofahamika. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameweka utaratibu wa ndoa. Kwa hiyo akalisimamia zoezi hilo la kumkabidhi Adam alayhi salam mke kabla hajaja duniani au ardhini hapa. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akaweka ibada hii ifanyike katika dunia hii. Akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddata warahma. Katika alama za uwepo wa Allah tabaraka wa taala ni kutuumbia kutoka katika nafsi zetu wanaume azwaja wake, Lengo kubwa ni nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kwa hao wanawake. Mwanaume kama hana mke, maana yake anakuwa mapepe, utulivu hakuna. Panaeleweka hapo? Ndio sababu Allah tabaraka wa taala akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, kuwa wao ni vazi lenu, lakini pia na ninyi ni vazi lao. Kwa yule ambaye hana mke anahesabika anatembea uchi, yani hana stara. Sasa kwa kuwa hana stara, inafahamika mtu akiwa hana nguo mtaani ataonekanaje? Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye hana mke ni mtihani kwa mujibu wa maelekezo na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Lakini pia kwa mwanamke akiwa hana mume pia ni shida. Kwa Allah tabaraka wa taala akasema katika moja alama zake ni kutuumbia wanawake ili lengo tuweze kupata utulivu kwa wao. Wao kama ni sehemu ya kitulizo kwa mwanaume. Na Allah akasema wajaala bainakum mawaddata warahma, lakini Allah akaweka baina ya mwanamke na mwanaume mapenzi ya dhati na huruma ndani yake. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na huruma kwa mwenzake, lakini pia kila mmoja anakuwa na upendo kwa mwenzake. Ndipo pale inapofikia, yawezekana wazazi wakalala na njaa, lakini mke amelala amefanya nini? Ameshiba, na wala mwanaume hajiulizi kuwa je, wazazi wangu wakoje? Huko maisha yao yakoje? Nini? Kwa sababu aishatulizwa pale, basi kesi imeishia hapo. Kwa hiyo tunakuwa ni nafasi ya mashehe kuwakumbusha pia waweze kuwakumbuka wazazi wao, la sivyo watafanya nini? Wataghafilika katika hilo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaweka utaratibu wa hapa duniani watu waoane, wala wasije wakaishi katika mazingira ambayo yasiokuwa ya kuoana, kwa sababu ni idhaatu nasal, ni kupoteza kizazi. Yaani kule kuto kuweka mfumo wa ndoa, manake unaharibu mfumo wa nini? Wa ukoo. Ukoo unakwenda katika mfumo wa ndoa, wa huyu kaoa na huyu kaolewa, ndio wametengeneza kizazi. Mtoto anayepatikana maanake anakuwa katika ukoo wa nani? Wa yule mwanaume, na atahesabika yupo katika ule ukoo ule ikiwa ndoa imefanya nini? Imefungwa kabla. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tuliweke wazi lifahamike. Kwa hiyo utaratibu ndio sababu Uislamu ukaruhusu kuoa zaidi ya mke mmoja, kwa sababu ukoo unapata kwa nani? Kwa yule mwanaume. Ndugu katika imani na waliohudhuria kwa ujumla, Allah tabaraka wa taala pia anathibitisha ibada hii kuwa ni endelevu mpaka siku ya Kiyama au mpaka peponi. Allah akasema wazawajnahum bihurin ain, wale watakaoweza kubahatika kuingia katika pepo ya Allah, kuna wanawake wameandaliwa kule pia, lakini hutowapata hivi hivi. Allah ameweka utaratibu kuwa atatuozeshea wale mahurul ain, ili mradi kuwa neno ndoa alifanya nini lipatikane, au ule uhuru na ile nafasi na fursa ya kuweza kuwa na yule mwanamke baada ya nini, ya ndoa. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa dini yetu hii ya Kiislamu, lakini pia hata katika dini zingine kuna utaratibu wa ndoa nafikiri upo. Kwa hiyo hizi ni taratibu zinazotakiwa zifuatwe. Ndugu yangu Sheikh Rashidi, umeingia katika ndoa, lillahi alhamdu. Allah akuhifadhi na akupeni kizazi kilichokuwa chema na wape mafundisho ya Uislamu muyafate ipasavyo. Lakini nizungumze kitu kimoja. Kila mtu anakosea, mwanaume anakosea na mwanamke anakosea.
Anakosea.
Kwa hiyo hilo lifahamike. Ukimkosea muombe msamaha, na yeye pia akikosea akuombe msamaha. Lakini pia ifahamike jukumu ni la kwako kuweza kumwelekeza mafundisho ya dini ya Uislamu, namna ya kuweza kutekeleza, ajue nafasi ya Allah kwake yeye, lakini pia ajue nafasi ya mume na ajue nafasi ya ndugu na majirani kwa ujumla na wazazi kwa ujumla. Kwa hiyo hili ni jukumu la kwako, ulishakabidhiwa. Kwa hiyo dhima yote imebaki kwako. Kwa hiyo hutaulizwa au hataulizwa mzazi siku ya Kiyama tena, isipokuwa utakayeulizwa ni wewe juu ya usimamizi wa jambo hili. Lakini pia uwe na uvumilivu na subira, sawa? Usihukumu jambo bila kulifanyia uchunguzi, sawa? Mpaka uwe na uhakika wa jambo lile ndio ufanye hukumu yako. Lakini pia uvumilivu ni kitu msingi sana, sawa? Yawezekana kuwa nao kateleza katika misingi ya kisheria, sawa? Kwa kuwa yeye ni mwanamke akasema basi atafanya nini, sawa? Kwa hiyo uwe na subira, anapokosea, sawa, umpe nasaha, umrekebishe, lakini pia na wewe utakapokosea urekebishwe. Haya ndiyo maisha yanavyokwenda, sawa?
Allah awasimamie katika ndoa na awape kizazi kilichokuwa kizuri.
Inshallah. Amina.
Lakini wale mabarubaru pia iwe ni nasaha na wao waingie katika hukumu hiyo, sawa?
Sawa.
Kwa sababu tuna swala mtaani, lakini pia kuna simba mtaani, kuna chui mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo hawa vijana ni chui, sawa?
Yeah. Ala.
Katika mitaa yetu. Kwa hiyo hawa vijana ni chui. Sasa swala msiwavamie, sawa? Msiwavamie, ingieni katika nini?
Yeah. Ndoa.
Katika sheria.
Inshallah Mungu akifanya wepesi, amina.
Mbona mnaweza kutoa pesa kwa mazingira fulani fulani yasiyoeleweka? Sasa mnaonaje mkatoa pesa kwenye mazingira yenye kueleweka?
Na tunatoa nyingi kweli shehe.
Kwa Allah tabaraka wa taala wafanyieni wepesi wa kuingia katika ibada hii kama alivyoingia ndugu yetu Sheikh Rashidi.
Inshallah. Amina. Amina.
Niseme hapa, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwenye swala la uvumilivu shehe kazia sana hapo huku mbali tulipokuja kuoa huku.
Mzee, kama kuna nasaha zozote inshallah, alhamdulillah, kama utampa baadaye, akiwa mbele kama kiongozi, yeye akiwa nyuma kama kuonesha kuwa yeye ni maamua na kufata wewe, yeye ndiye anaongozwa, wewe kama kiongozi.
Oa yule bwana kaka ubavuni pale shehe amehamia kwangu mimi amwambie yule aoe yule ubavuni yule.
Rakaa mbili, sawa? Rakaa mbili, wewe ukiwa mbele, yeye akiwa nyuma, ndio utawala unaanza, uongozi unaanzia hapo. Upate maziwa fresh, sawa? Kwenye kikombe hiki kimoja, yani glasi moja, unakunywa nusu glasi, alafu nusu anakunywa yeye, sio glasi tofauti, glasi ile ile, kuonesha kuwa mnaunganisha kitu hiki kimoja.
Ile ile.
Hiyo ni katika suna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo itekeleze insha Allah.
Ah, hey, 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 hey. La, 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 la.
Odi jamani, odi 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 odi.
Wa tukue viatu.
Ai! Bi mkubwa wakati tunaita barua ulikuwa upo eh?
Nilikuwa sipo, ndo nimekuja.
Ona hiyo sheria yako hapo mpya hiyo.
Ndo nimekuja leo, utaondoka na mimi au utaondoka?
Imeandika kwenye barua kabisa.
Salamu alaykum.
Kameramani mbona umemng'ang'ania huyu wakati aloa huyu?
Salama.
Naomba njia baba.
Na
Nini hapo?
pesa.
Pesa ya nini tena mama?
Pesa upite. Kwa sheria, kwani hujui?
Kwenye barua iliandikwa hiyo sheria.
Haijaandikwa, basi imeandikwa.
Barua si imekuja jamani huku.
Basi hiyo inakuja baada ya hiyo sheria.
Hiyo sio sheria. Oh, bibi harusi.
Ah, shika mafuta.
Hiyo sheria, hiyo sheria.
Shika sasa sheria kutokea wapi bwana?
Hiyo sheria. Ah, bado bwana.
Ah, nyingine hii hapa, hii hapa nyingine. Hii hapa nyingine. Tunapita na mlango.
Ah, bado bwana.
Mtatulaumu, tunapita na mlango, mtatulaumu.
Bado.
Shehe
Bado, bado kabisa. Haiwezekani. Ah, we watu kwa watano.
Sasa watano wote mnaolewa, anaolewa mmoja jamani, watano nyewe vipi? Haya, sikizeni hao wengine watoke na sisi wengine hatujaoa huku nje.
Kama mjaoa basi.
Haya, watoke watano ambao hawajaolewa. Huyo.
Sitihani ndo udi la waridi, mangululu marijani, Mola kanipa zawadi nzuri ilo thamani, ahadi nimechukua kuwa nawe maishani, na kiapo nimetia kufa kwako mahabani, na nyuma sitorudia, na kupenda niamini, ndiwe wangu maridhia, uliyezama moyoni kwako taabani, ohe hahe, kukukosa sijiwezi, ah, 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 ah.
Paparazzi, oa tabia bora lokuridhi, oa usioe sura paparazzi, oa tabia bora lokuridhi.
Leo wana familia sote tumeshuhudia Kayasir ameoa, ni jambo lilomurua yeye aliloamua kumuoa Darabia. Sote tumeshuhudia Kayasir ameoa, ni jambo lilomurua yeye aliloamua kumuoa Darabia. Leo kwetu ni fahari, sote wana familia, harusi yako nzuri.
Sweet music.
Chereko chereko zile kuringa mideko itakwamua. Asante mama, ulinifunza kajua, mama kasema kwamba uko chumvi kununua tena siku nazi siri za waganga, baraka za baba na mama tena dua, ndiye paparazi pingamizi wenye vihanga wanasema yamekuwa.
Na upande wa nyuma ya spika tutakwenda majirani pia. Kwa hiyo naomba tuchangamke.
Hey, yo, Tron. Eti la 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 la. Na hamu mwenzenu, na hamu kuyahadithia, oh, na hamu tena, na hamu kuyasimulia. Utani kama utani, tulianza kimasyara, sikudhani yatafikia mahala. Akiwa hapatikani hapaliki, sijalala, kanifanya kitu gani? Mbona imekuwa mara wala kukumenipata mwewe, wallahi nyinyi ni mtihani. Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka kama mazuri, anajua kabisa amemteka, kwake sina shughuli. Eti kumwacha nanzaja sa kusepa, natoa wapi jeuri? Na kwenye koma kaeka nukta, kanitia na kufuli. Oh baby, mimi hapa tabani, wewe utaniua, nimeoza da ya Rabbi sihemi. Wewe utaniua, hizo raha zako roho yangu mali yako wewe utaniua. Tukikosa stuli ni suna kula kwenye mkeka, unijue vizuri nkinuna mie ndo nadeka. Usijidhani kiburi uniache nkaja kuchekwa. Baby, raha ya shughuli mkunwa we na heka heka. Oh, usichokipenda wewe chunga na mimi usinifanyie mkoba wangu mwenyewe, eti ndizi nigombanie, nipe penzi nilewe niumbe nizimie. Oringa kwangu upo mwenyewe, kiboko yangu mie. Oh, vimba ona anacheka kama mazuri, si anajua kabisa amemteka, kwake sina shughuli.